Wewe huna majibu ya kuwapa watu ambao wamekuchukia. Umeelewa vizuri? Nakwambia ukweli, huna majibu ya kuwapa watu waliokuchukia. Huna. Wananiita huko, njoo tufanye debate. Tuna maswali ya kukuuliza sisi kama maaskofu. Hata kama tukikaa tukaanza kujibishana, mimi sina majibu ya kuwapa kwa sababu hawako tayari kuyapokea majibu yangu, wako kunipinga. Umeelewa vizuri eh? Yaani kuna utofauti wa mtu anakuja anataka kuelewa, alafu kuna mtu anakuja anataka kupinga. Hao ni watu wawili tofauti. Sasa hii dunia ya Mungu hii, waliotuzunguka wengi hawako tayari kutaka kujifunza au hata kusikiliza. Hivi IPM anaongeaga nini? Anapotosha jamii kivipi? Ameyatoa kichwani mwake? Hapana. Ni Biblia ndiyo. Imeandikwa haijaandikwa? Imeandikwa. Sasa unampingaje mtu anayekupa evidence kwenye maandiko? Tuoneshe chuo cha Biblia ulichosoma. Hivi ninayoongea haya yanahitaji cheti? Yanahitaji cheti kweli? Unajua kuna mtu akiongea uhitaji kujua huyu ana uwezo au hana. Si ongea tukujue, si ndio iko hivyo? Ongea tukujue. Sasa nyinyi mna akili. Mimi peke yangu siwezi kuwa na akili ya kuwazidi watu milioni 60 au 70 katika hili taifa. Si mnaona? Kwa nini hamuoni? Si mnapima? Mwanadamu mwenye akili ya kawaida anafanya, anapima. IPM anasemaje? Asiyefanya kazi asile. Sina kufundisha hayo mimi. Pambana, mwaga jasho, fanya biashara, toa sadaka, pelekea yatima, penda watu, jishushe, kuwa na upendo. Ndio mafundisho yangu mimi hayo. Narudia tena, mtu aliyekuwa na dhana ya kukuchukia hawezi kuja kwako kujifunza. Uingereza wanasema akikushindwa ungana naye, lakini mimi nakusaidia. Hawaungani kwa lengo la kushindwa, wanaungana kwa lengo la kuja kusogea karibu ili kujua ni silaha gani na njia gani ulizozitumia kumshinda. Kwa kifupi, hatumwamini adui.